Kwa hiyo ikitokea mnatakiwa kufunga ndoa kwa pamoja, pengine kwa sababu unajua mkishakuwa kwenye mahusiano hizo story huwaga zipo, like za kama ni watu ambao mko deep in love, right? Mlishawahi kuwaza au mlishawahi kuulizana kwamba ikitokea tunaingia kwenye ndoa ni nani ambaye atamfuata mwenzie?
Kwanza sorry, mi sipendi sana kujibugi maswali straight, napendaga kutoka na mifano. Hata Adam tukiangalia hakuwahi kumwomba Mungu amletee Eva. Mungu aliona kwamba kuna uhitaji, Adam anahitaji kuwa na Hawa au Eva, ndo akamleta. Kwa hiyo ndoa sio kitu cha kukiomba, sio kitu cha kukihitaji. Ndoa utakapohisi uhitaji ndoa ndo siku ambayo unahitaji ndoa, kwa sababu Adam hakuwa na wazo la kuwa na Eva, lakini automatically Mungu aliona like unahitaji kuwa na mwanamke, ndo pale ndoa ilipofanyika. Kwa hiyo ndoa ni kitu ambacho kinakuja automatically, sio kitu cha kukipanga. Nikwambia tumekipanga, maana yake haitoishi muda mrefu, lazima itakuwa tu ni short time.
Okay.
Wow. Nice one.
Anyway, sawa. Mimi nataka turudi kwa Shishi.
Yeah.
Nataka turudi kwa Shishi. Shishi.
Yeah.
Richard ameweza kuzungumza kwa upande wake vile ambavyo mlikutana, mlivyofahamiana mpaka baadaye kuja kuingia kwenye mahusiano.
Watu mnapenda maisha ya watu jamani.
Of course, ndo maisha yetu.
Mnapenda kuchunguza watu.
Waandishi wa habari unajua tunakula kupitia hilo.
Lakini mimi hapa sijakuuliza hapa mimi.
Sasa wifi, hii ni interview yako. Shilole, wifi kwanza leo unakaa pembeni kwanza.
Hapa tumekuja Shishi Food.
Leo tunazungumza tuko kikazi.
Haya twende.
Hapa kwa sababu ayo tunakula ugali, samaki kwa ajili ya kazi hii.
Okay, sawa. Alia. Okay, haya uliza wewe.
Okay. Amezungumza jinsi ambavyo mlikutana mpaka baadaye mkaweza kuingia kwenye mahusiano, na amezungumza kwamba baada ya matatizo kutokea. Natamani sana kusikia kutoka kwako kwa sababu ni vitu ambavyo watu wengi pia wamekuwa wanatamani kusikia. Kitu gani ambacho kilichotokea kati yako wewe na Romy mpaka kikaja kutokea kile ambacho kimetokea? Kwa sababu lazima tuende mbele turudi nyuma tupate story kamili.
Mimi nadhani hilo hayo mambo tu, hayo mambo ya vitu vya watu ambavyo vilishapita huwa vimeshapita. Hapa tunaongelea kitu ambacho tulikuwa nacho mezani kwa sababu vilishaisha, na ambaye tuko naye hapa ndo si ndo umemswalika maswali na ameyashayajibu.
Okay. Yeah.
Sasa huyo mwingine tena sio sawa.
Mlishapeana talaka? Talaka ilishatoka.
Of course, yes. Si alinipa au si alika mtandaoni jamani?
Talaka ilitoka. Ndio ile ni talaka ile tuliyoona mtandaoni.
Yes, alituma, alileta talaka, yes.
Okay, na ukaipokea talaka.
Yeah.
Okay.
Oh yeah, lakini pia kuna ujumbe on top of that pia aliandika kwamba kuna mtu anakuchukia alafu yeye hana kitu kama wewe.
So
Yaani huyo mtu anayekuchukia hana kitu kama wewe. Huyo hana madhara. Ila kuna yule anayekuchukia alafu ukiangalia ni kama amekuzidi kila kitu. Huyo sasa ndo kuwa naye makini zaidi. In short,
Hizo jumbe hizo wala hata hazinihusu mimi kabisa. Sio kweli.
Kwa nini unasema zikuhusu wewe?
Kwa, yani unajua naelewa.
Kwa sababu hata sijamaliza tayari umeshajibu. Pengine watu walikuwa atake
No, yani sio ameniattack. Unajua mtandaoni mtu anaweza tu mimi naweza kaandika kesho kitu, mtu akaanza kukusema nimemsema X.
fulani.
Lakini sio kweli. Kwa hiyo ina maana mtu asiwe na uwanja wake wa kuzungumza. Tusiwe na hizo creativity za kucreate vitu yani. Sawa?
Mindset.
Yani unajua mimi na Mwamba tulishamalizana. Tunaheshimiana, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Okay.
Hakuna sababu ya kusema ataniandika hivyo, wala mimi siamini kwenye hicho.
Okay. Ni watu ambao mliachana for good.
Yes. For good kabisa.
Okay.
Yeah.
Sasa Shishi, nataka kusikia kutoka kwako.
Mimi naomba
Yeah.
Mara baada ya kuingia kwenye mahusiano na Bwana Richard. Of course maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni na nimeona sasa hivi uko unajibu comments nyingi sana. Watu wanasema kwamba Shishi anapenda Ben 10 na hata huyu jamaa.
Yeah. Ui, kwanza ngoja, let me correct that.
Ndio nataka turudi hapo unijibu.
Na sije nikasahau. Tafadhali.
Ehe.
Naomba wamtoe huko.
Okay.
Look this man. Unaweza kumweka kwenye hiyo levels unataka kuiweka? Hapana.
Ulisema huyu ni size yako, ulimjibu shabiki.
Yes, of course, wewe unaonaje? Wewe ulitaka nifanyeje? Labda tuambizane. Ulitakaje yani?
Mmepishana kidogo au mko ni umri sawa?
Sasa hayo mambo ni ya sisi wenyewe. Yaani mbona mnapenda sana kuchokonoa chokonoa vitu?
No, kwa sababu kuna shabiki alikuuliza ukamwambia kwamba unataka, alikwambia size unabidi utafute size yako, ukamwambia size yangu ndo huyu sasa niko naye.
Huyu ndo size yangu. Kwani unatafuta au mimi natafuta? Unajua kuna namna watu afu kuna watu wanateseka sana na mahusiano. Wanapenda kuniona mimi nateseka. Sio sawa.
Okay.
Kila mmoja atulie na uba lake. Bembeleza uba lako, tulia na uba lako, acha watu ukiona wanakuonyesha mapenzi yao, wewe waache waendelee na mahusiano, na kama na wewe inawezekana show love na wakwako, lakini acha kuingilia ingilia mahusiano ya watu, kwa sababu ujue ya watu wamekutana vipi, sosi ni nini.
Oh yeah. Yeah. Okay.
Au walitaka kuniona mimi saizi na kila sana mtandaoni tena mimi kila siku ni mtu wa kuandika tu quotes za nani za mahusiano. No,
Quit hizo, ehe.
Kuna mtazamo watu wanakuaga nao, na sio mtazamo actually, lakini kuna saying, kuna quote nitaiongea kwa Kiswahili ambayo huwa inasema kwamba kama mlikuwa mko kwenye mahusiano, najaribu kuifafanua.
I'm good.
Kama mlikuwa mko kwenye mahusiano, especially hata kama ni ya ndoa, alafu mkawa mmeachana, yule ambaye atakayeanza kuwa na mtu mwingine, huyo ndio aliyekuwa chanzo.
Hiyo it depends. Lakini ukweli ni kwamba unajua mahusiano na vitu vingi sana. Sisi famous huwa tuna tatizo ambalo wananchi wengine hawawezi kuelewa.
Yeah.
Yaani unaweza kukuta mtu niliye naye ana matatizo mengi kuliko hata mimi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.